Kwa jina naitwa Emmanuel Kimario, ni mkazi wa Morogoro. Nimefuata bidhaa, nimekuta watu wamefunga maduka, naona sijui kuna mgomo ambao unaendelea, maana tumesikia kuna mgomo kwa Dar es Salaam. Sasa tumesikia na Arusha, naona na Morogoro pia imekuja mgomo. Nimefuata bidhaa hapa, nimeishiwa vitu dukani. Nimekuja nakuta watu wamefunga maduka. Kwa hiyo tumeathirika sana kwa huu mgomo. Tulikuwa tunaomba tu serikali kama kuna jambo ambalo inatakiwa kutekeleza kwa wafanyabiashara kitekeleze.
Kwa jina anaitwa Patrick Elias, ni mfanyabiashara wa maeneo ya Nunge. Kwa kufunga maduka haya inaathiri kwa wananchi ambao ndo sisi hapa, make kodi zinavyoandaliwa na watu hawachukui katika mazingira ambayo inatakiwa. Kwa hiyo katika namna moja ama nyingine sisi wananchi tunaathirika sana. Mfano kama sasa hivi watu wamefunga maduka, watu wanakuja kutafuta huduma hawapati. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana ya biashara.
Majina yangu naitwa Magdalena Kasale.
Pengine leo tumeona maduka yamefungwa hapa, kama mwananchi wa kawaida imekuathiri kwa namna gani?
Imeathiri sana kwa sababu kwanza mimi hapa nilikuwa nataka maji ya kunywa, imenilazimu mpaka niende kunywa maji ya bomba, wakati naogopa kupata typhoid.
Hebu tuambie sasa, hii kiuchumi ina athari gani? Maana wafanyabiashara wengi wa rejareja wanatoka huku kuja kutoa huduma, unafikiri itaathiri vipi? Angalia.
Inaathiri uchumi kwa sababu kwanza kuna watu wana mikopo ya kulipa kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, lakini pia serikali pia inakosa kuingiza mapato. Hiyo imeathiri hivyo. Jambo jingine ni kwa tunaomba labda serikali ikae na wananchi wazungumze, wasikilize hoja zao, wanataka kitu gani, na serikali ijue inawasaidia vipi kupitia hili ili mambo yaende sawa.
Jina naitwa Hussein Chalela, katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Morogoro. Kwa siku ya leo maeneo ya Nunge hapa watu wameweka mgomo wa kibiashara, wamefunga maduka yao, lakini shinikizo hili halitoki kwa uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara, ila watu wameweka kwa mapenzi yao wenyewe, wameamua kufunga maduka. Hii ni kama shinikizo kwa serikali, hasa kwa mikoa yote walioambatana pamoja. Tatizo la kibiashara, service levy, kodi ya manispaa na VAT na kamata kamata ndani ya mkoa wa Morogoro, hasa haya maeneo ya Nunge ndio maeneo ya uchumi, kitovu kikuu hapa cha ulipaji kodi mkubwa katika maeneo ya Morogoro. TRA wanakuwa anakuja anaganda kwenye duka lako nje, haganduki, alafu wanatumia private car, hawatumii magari ya serikali katika kukamata, wanatumia private car, wanakuwa wanasumbua kila leo, wakati watu wafanyabiashara wana mikopo ya siku, wana mikopo ya wiki, wana mikopo ya mwezi. Watu wanataka wafanye biashara kwa raha, sio kwa buguza. Ndio kuipeleka bajeti ya bunge hii isivyo kuwahusisha wafanyabiashara katika maslahi. Wewe ukitaja wananchi, wananchi ni wote pamoja na wafanyabiashara wenye maduka. Lakini nawaomba sana, nimewasihi sana wafanyabiashara wenye maduka ya Nunge kuwa kesho wafungue maduka yao. Viongozi wetu wa kitaifa wako bungeni kwa ajili ya kuongea na serikali kutatua haya matatizo ya kibiashara. 100% ninajua tu mambo yataenda kuwa mazuri. Ninaomba wafanyabiashara wa Nunge kesho wafungue maduka yao.